Karibu mtazamaji wa Azam TV, hapa ni viwanja vya Mnazi Mmoja jijini Dar es Salaam ambako ni maadhimisho ya siku ya Mashujaa, na anayeingia hivi sasa ni mkuu wa majeshi ya ulinzi Jenerali Davis Mwamunyange, akiwa anakaribishwa pale kwa mujibu wa itifaki na mkuu wa itifaki katika Wizara ya Mambo ya Nje na Ushirikiano wa Kimataifa Balozi Juma Maharage. Gwaride ndo hilo. Mkuu wa majeshi akiwa anaelekezwa utaratibu tangu mwaka 2007 akichukua nafasi ya aliyekuwa mkuu wa majeshi wakati ule Jenerali George Waitara. Kwa hiyo ndio mwenye jukumu la majeshi ya ulinzi, na yuko hapa na shughuli hii ya mashujaa, na miongoni mwa mashujaa ni wanajeshi. Na kama unavyojua ni kujaribu kuangalia kwamba mambo yamekaa vizuri, makamanda wengine wako hapo na inasubiriwa viongozi mbalimbali. Kumbuka kwamba anaingia hapo, namuona Pandu Ameir Kificho, huyu ni spika wa Baraza la Wawakilishi kule Zanzibar. Wakati mkuu wa itifaki mwenyewe anaendelea kuangalia kwamba mambo yanakaa vizuri. Huyu ni Balozi Juma Maharage. Na hii ni siku ya mashujaa, siku ambayo ni mahususi kabisa kwa ajili ya kuwakumbuka mashujaa ambao walipoteza maisha yao wakiutetea na kupigania na pia kuulinda uhuru wa Tanzania. Na hii sherehe au maadhimisho haya hufanyika kila tarehe 25 ya mwaka. Namuona huyu atakuwa ni spika wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Anne Makinda. Niliona wale mmoja wa wasaidizi wake, ikawa ni rahisi kumtambua, na itifaki hiyo inaendelea kama ambavyo imepangwa. Na nikukumbushe tu kwamba kabla ya siku hii kuanza kuadhimishwa tarehe 25 ya Julai, ilikuwa ikiadhimishwa tarehe mosi Septemba. Spika huyo wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Anne Makinda, ambaye ndio awamu yake hiyo nayo inaelekea ukingoni ya bunge la 10. Tarehe 20 mwezi wa 8 mambo yatakuwa yamekamilika kabisa. Mkuu wa majeshi wasaidizi wanafanya kazi yao vema. Siku ya Mashujaa ambayo kabla ya kuanza kuadhimishwa tarehe 25 ya Julai ilikuwa ikiadhimishwa tarehe mosi Septemba, na tarehe mosi Septemba ni siku ambayo Jeshi la Wananchi wa Tanzania lilianzishwa rasmi mwaka 1964, na shughuli hii au maadhimisho haya yakabadilishwa na kupelekwa tarehe 25 ya Julai.
Wageni waalikwa, mabibi na mabwana, napenda kutambua uwepo wa Waziri Mkuu Mstaafu Dr.
Msikie mshereheshaji mkuu.
Salim Ahmed Salim, Spika wa Baraza la Wawakilishi Mheshimiwa Pandu Ameir Kificho na Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Mama Anne Makinda.
Hivi punde mmesikia mmoja wa washereheshaji ambaye ni Swedi Mwinyi akiwa anatoa maelekezo